Mimi naitwa Mohamed Salim Magawa, mkazi wa Miswe Duka. Natoa elimu hii kwa sababu mimi ni mzoefu. Mwili wangu mwembamba, lakini nimezaliwa mwaka 1939. Elimu ya mipapai. Mipapai ile mbegu za kina babu ndio mbegu bora sana. Ukipanda ile unapata mazao mazuri sana matamu bila kutia dawa chochote, na inadumu kwa muda hata miaka 6 bado unavuna. Utaogopa mwenyewe kupanda juu kwenda kuangua mpapai bado upo juu.
Sana.
Unaona bwana? Haina kusema ile mradi jua likija ivyonde au mvua ikija, hapana, wewe unakula tu. Una mapapai hayo. Haya mapapai ya kubadi haya unapanda, unaweka kitalu, unachukua miche unapanda, alafu yake ukishazaa mara moja umeshamaliza. Chini umevyonda na inakufa kabisa mipapai hiyo.
Mpaka uweke mbolea.
Sasa na minazi ya kubadi. Unaona minazi ya kubadi vile vile ukipanda, yani kama miaka yako miaka 10, ikifika miaka 20 hupati nazi hata moja, bado mikuti yake juu miwili tu. Lakini minazi ile kina babu unapanda mpaka inafika miaka 100 kaline na kitu, bado wewe unaangusha nazi. Ile zamani inachukua miaka yake 4 tukipalilia tu, mwaka 5 unakula unaanza kuangusha kitu. Tena dafu lake zito, maji matamu sana. Kutoa minazi tu wangu mimi nitaka wapande miti ya kizamani, minazi ya kizamani ya kina babu, minazi mirefu na mipapai, papai ile mipapai ya kina babu mirefu mirefu mirefu, na iko mingine minene mizuri sana.
Jina langu naitwa Ramadhani Saidi Milambo.
Anauza. Kiango chini imeuza.
Miembe ya kubali inaoza, miembe ya asili ile ndio ilikuwa mizuri sana. Na kama hii mikorosho ya kubadi sasa hivi na mikorosho ya asili, mikorosho ya asili ndio ilikuwa ni mizuri. Na minazi ya asili kuliko ni hii minazi ya kisasa. Rutuba ya kizamani yenye asali hii ya kisasa, kwa sababu mpaka uweke mbolea, mbolea kama huna haiende haidumu. Wito tuongeze nguvu, tuendeleze mambo yale yale.